Ewe Muhammad, wakumbushe watu wako ile siku ambayo litapulizwa parapanda, kama wanavyosema wanavyuoni katika tafsiri za aya kwamba lile baragumu litapulizwa mara mbili, litapulizwa mara mbili. Pulizo la kwanza la watu wote kula mweleka na kufa, pulizo la kwanza hakuna atakayebakia. Na pulizo la pili sasa ndio hili ambalo limetajwa kwingine, fa idhahum qiyamun yanzurun. Baada ya hilo ghafla wote wako wima wanatazama na kutazamana, kweli we. Alafu tunafufuka katika sura ambayo Mtume Muhammad alikuwa akitoa darsa kwa wakeze. Wewe unatoa darsa kwa mkeo? Sura ile ambayo Mtume amekaa anatoa darsa na Mama Aisha anasikiliza. Yuhsharu nnasu yawma alqiyamati hufatan uratan ghulla. Ndio hii Allah anamwambia Mtume, watu wako wakumbushe waishi na tahadhari, wajipange na siku hii ambayo Mtume anasema watu watafufuliwa siku hiyo katika sifa kuu tatu au hali tatu. Kwanza, hufatan, wote peku peku. Uona viatu vyako vya 100,000 siku ya Kiyama ufufuki navyo, unafufuka bea, huna kitu. Pili, uratan, chuku chuku, hamna nguo, kia nje. Umeona eh? Si umejistiri hapo? Siku ya Kiyama huna hata moja. Hivyo hivyo. Tatu, Mtume akasema hula, mpaka waliofanyiwa khitani inarudi ile filimbi. Hula subururu. Mama Aisha anamuuliza Mtume Muhammad kuhusu hili, mpaka uchi tena Mtume, afala yanzuru ba'dhuhum ba'dha, tutakuwa hatuchunguliani? Watu wanawaza kuna kuchunguliana. Yule nilimtaka akanikataa, akamkubalisha mahindi akaenda kuolewa, leo ninamuona, kumbe hana lolote. Ndio anachouliza Mama Aisha, fala yanzuru ba'dhuhum ba'dha, hivi watu hao siku ya Kiyama iki watu wafufuliwa hivyo, haitatokea hawa kuwachungulia wengine? Mama Aisha anaambiwa na Mtume kwenye swali lake, alhaulu min dhalika alyawma ashaddu min an yanzura ba'dhuhum ba'dha, bala timbwili la siku hiyo ni zito mno kulikoni mtu kupata akili ya kumchungulia. Yaani mtu hakuna atakayekuwa na akili ya kumchungulia mwenziwe, kama kile kisa cha kuhama Mtume Muhammad. Nakikumbuka kile kisa eh? Anatafutwa huko Suraka, kashaekewa donge nono na wenzake. Mungu kamtia Mtume kwenye pango, kapumzika pale na Mzee Beka radhiyallahu anhu, wapo pale dauni. Wale makafiri walikuja walibishana, hayupo aliyepata akili ya kuangalia chini, walibishana namna hiyo, hapa hawezi kuwepo, angalia na buibui juu, hapa hawapo, hawapo, mnatusumbua bure, hapa watakuwepo vipi? Yaani itakuwepo vipi? Sio anaangalia, anageuka huko. Mpaka Sayyiduna Abu Bakri radhiyallahu anhu anasimulia, anasema lau ta'ata ahaduhum ra'sahu la ra'ana, laiti katika wale mmoja tu angeinamisha kidogo kichwa chake angetufuma, lakini hawakupata akili ya kufanyaje, ya kuinamisha. Hapa yupo, wewe umetusumbua hapa, hawezi kuwepo, hayupo hapa. Wewe vipi bwana, mambo gani unatuletea? Atakuwepo vipi hapa? Mungu kawafunika. Ndio ile katika surati Yusuf, wallahu ghalibun ala amri, siku zote Mwenyezi Mungu hushinda kwenye lake analolitaka. Siku kama hii Allah anamwambia Mtume Muhammad, wa yauma yunfakhu fi suri, Na wakumbushe ewe Muhammadi watu wako ile siku litakapopulizwa parapanda la ufufuo. Siku hiyo fafazia man fi samawati wa man fil ardi. Ilitosha kusema kutumia ihtibak, fafazia man fi samawati wal ardh, ilitosha. Kairudia tena hiyo litaakidi wal ifadati mubalagha. Fafazia man, akarudia tena man, kwani uwepo wa mani ya kwanza inatosha ya pili kutokuwepo. Angalia ile mwishoni mwa surati al-Hashri, huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard. Umeiona hiyo? Akurudia yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Amefanya ihtibak liwujudi ma yadullu alaiha, lakini kurejewa tena hapa liifadati taakidi wal mubalagha. Fafazia man fi samawati wa man fil ardi, watafazaika, watahemewa, watapagawa viumbe wote. Mane sighatu min siyaghil umumi, man wote wa mbinguni na wa ardhini watafanya nini? Watapigwa na mfadhaa, watachanganyikiwa. Kweli. Sasa hapo ndio siku ambayo wewe utaanza kumlaumu Sheikh Gumi, Sheikh Wakata, wewe ndio umesababisha. Mimi najua leo mimi nitaenda motoni tu, unajua, lakini wewe ndio chanzo. Tulisema hiyo ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhab wa taqatta'at bihimul asbab. Umeona hiyo eh? Kumbukeni hiyo siku ambayo wale waliokuwa wanafatwa watakapowakataa wale waliokuwa wanawafata. Mimi sikujui. Kwani wewe mwenyewe ulikuwa hujui kama mimi mwenyewe navuruga huku? Wewe unanifuata tu hata kwenye mambo ya ovyo. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u, hapo wara'u al'adhab wataqatta'at bihimul asbab. Waqala alladhina ittaba'u law anna lana karra fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasa. Maiona hiyo? Ona kwenda kuona mimi sikubali tu nini? Hata udaweshi kwenye dini. Unapigwa kingi unakubali. Wala taziru waziratun fafazia man fi samawati wa man fil ard illa man shaa Allah, isipokuwa wale tu mwenye Allah ametaka, hawa siwatie kwenye mfadhaa. Qala almufassiruna wa humul anbiya'u wal malaika wa ibaduhu salihun, ambao Allah hatowatia mfadhaa ni mitume yake, malaika, kwa sababu mani amwe na waja zake Allah wale waliowema, wa ibaduhu salihun. Hawa watu kuwa na wasiwasi, wamekunja nne, wanasubiri mambo yaishi. Wewe kala dhalla ndiye utakayepagawa, inakuwaje? Allah tuongoze na atupe nusra siku hiyo. Wa kullun atauhu dakhirin, wa kullun, wanasema wafasiri, kullu hii inawahusu al-kuffar na mafedhuli wote na makafiri wote. Atauhu, abara Allah subhanahu wa ta'ala bilmadhi litahaqquqi alwuqu'i. Ilitosha aseme wa kullun yatunahu, wa kullun ya Lakini amesema wa kullun atauhu, kana kwamba tukio lishatokea, litahaquqil wuqui, ili kutilia mkazo na kuthibitisha hivi ndivyo itakavyotokea. Wa kullun atauhu dakhirin, hali hiyo eh? Na wote hao makafiri kwa hakika watafika mbele za Allah hali wakiwa saghirina, wadogo kama pritoni, vidonge vya mafua, wanyonge dhalili. Wa kullun atauhu dakhirin, kwa ra, usio kwa lamu sio dakhilina wenye kuingia, dakhirin kwa ra. Manake Qur'ani inatakiwa ilete raha ikisomwa, Qur'ani pia ilete raha ikifasiriwa. Raha na utamu tunaanza kupata pale unapoisoma tu kabla hujaijua maana. Sasa utakuwa usome vile vikorombwezo vyenyewe vya Qur'ani, acha uvivu. Al-Imam Al-Jazari alisemaje? Wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimu man lam yujawidi al-Qur'ana athimu. Ndio, wal akhdhu bitajwidi hatmun lazimun, na kuchukua ama kusoma somo la tajwidi, namna ya usomaji wa Qur'ani, hatmun lazimun, ni jukumu lilokuwa la lazima. Kwa nini? Man lam yujawidi alqur'ana athimu, asiyesoma uzuri Qur'ani ni mwenye midhami, sababu ni amri. Au zid alayhi warattilil qur'ana tartila, ndio hivyo, warattilil qur'ana Usisome Qur'ani kama unaimba deda kwenu. Wa kullu.